Tell me why you steal this one, my money and my gold?
For putting, for putting, For putting, Putting For me.
Huh? For what? For what? Putting what? Why you steal my gold? My daughter gold?
Hi guys, welcome back to my channel. I'm Susan Elian. So guys, kwa hii video nataka kuongelea vitu tofauti sana. Najua kuna wenye mmeona hii video mmepatana nayo sana ya huyu msichana akiambiwa sijui ameiba gold, ameiba nini, ameiba pesa. Like amewekewa vitu nyingi sana kwa kitanda akaambiwa ameiba. And I know wengi wenu mmeongelea hii video, mmeiona, but nitaiongelelea vitu tofauti vyenye maybe some of you hamjui. And first of all, ukikaribia kwenda nyumbani, niliwaambia usiwahi pack bagi zako kitambo. Kama umekaribia kwenda nyumbani, pack bag zako hiyo siku. Ulizia unaenda saa ngapi, wacha ubebe vitu kama hazijapangwa vizuri. Kunja manguo zako, ekelea kwa kitanda, eka kwa floor, eka bali utaeka. Ukikaribia kutoka, ingiza kwa bag, funga bag yako na uende. Kwa nini nasema hivi? Sababu ni some of these waajiri watakuwekea vitu kwa bag yako. Okay? Kwanza ukiwa we ni mtu mpole, we ni mtu umenyamaza, hujui kujitetea, utawekewa vitu kwa bag yako. Because hakuna mtu mwenye ako in a right senses ataiba vitu nyingi hivyo. Hakuna, na hana bag, amebeba bag ya mkono. Bag ya mkono itaiba vitu nyingi hivyo aje? Hmm? Wanakuwekeanga vitu kwa bag. Na wakikuwekea kwa bag, since we ni mtu mpole mwenye hujui kuongea, time yenye atakuja kukuuliza, anajua kabisa utakuwa traumatized na anajua kabisa hautakuwa na time ya kujidefend na hautakuwa unaweza kujitetea because ni wewe tu kadama kwa hiyo nyumba, ni wewe unalala kwa room yako peke yako, hakuna mtu mwingine anaingia huko. So akikuwekelea ako sure kabisa kujitetea hautaweza. Again, amekuwekea vitu kwa bag yako, anajua vizuri sana akikuuliza hizi maswali zikifuatana mfululizo hautakuwa na time ya kumjibu. Huyu msichana ameulizwa swali ya kwanza about pesa, amesema ni zake. Sawa, hata hapo ameweza kusema ni zake, akarukiwa swali ya pili, kwa nini umechukua gold ya msichana wangu, sijui ya nani, sijui ya nani. Guys, ukikaribia kuhome, watu wenye unaishi na wao wewe ndio unawajua. Wacheni kupack mabags zenu kitambo. Okay, wale wenye mnaanzanga kupack like January na una home December, wacheni pack bag zako siku unatoka kwa hiyo nyumba, depending na venye watu wako wako. Reason number 2, siku hizi hawa waajiri wetu wamekuwa wengine watu wajinga, sama wajinga. Ukikaribia kuhome na hataki home ama anataka kuanzia visirani na amenotice akaona wewe ni mtu wa kunguzanguza vitu za wenyewe. Kwanza wale wenye mko na mikono refu refu za kunguzanguza, unanguzanguza kitu hata before hujapewa. Siku hizi wako na new style. Ukikaribia kuhome wanaenda kwa hizi duka zinauzangwa vitu 5 real, 10 real, wananunua tu necklace twingi twa 5 real, 5 real, sijui tu bangle, wananunua wanaleta kwa nyumba. Wakileta kwa nyumba wanaweka mahali wanajua kabisa kabisa wewe utachukua. Wamenunua twingi, wanaweza nunua hata twa 100, 5 5 5 5 hivyo twingi, na tunawekwa mahali anajua vizuri sana huyu venye nimemwona haezi kosa kuchukua. Ukichukua kamoja hapo atakaangalia na atakapata kwa bagi yako. Okay, juu ilikuwa setup. Akishaipata pale sasa itakuwa umeimba gold, umeimba gold na hakuna gold ilikuwa pale. They know very well that some of you hata hamjui, some of Kadama hatujui gold ukuaje. They know that. So ukichukua kale ka kitu fake pale kenye hata ukipanguza hii rangi itatoka, utasikia kesi, uliimba gold yangu, uliimba gold ya msichana, uliimba gold ya nani. Guys, tukue careful venye tunaishi na hawa watu, na kama wewe ni mtu mpole mpole hivi unajua hujui kujitetea, tafadhali wacha kutoka na mabagi mingi kwa hizi manyumba. Hata toka venye ulikuja, nunua tu nguo ya kuvaa na handbag. Ndo kama alikuwa na plan ya kuwekea kitu kwa bag akose. Akose. Huyu msichana amejaziwa vitu nyingi kwa kitanda na kila mtu anasema tu aliiba, aliiba, aliiba. Wewe ukiwa na akili yako mzuri, unajua before useme kitu lazima wewe ujifikirie wewe mwenyewe. Wewe ukiwa na akili yako mzuri, unaweza iba gold kama 7, 10. Unaweza iba, uibe bangle, uibe ring, uibe necklace, uibe sijui. Unaweza iba hadi earrings. Unaweza iba vitu 10, pair 10 za gold. Question number 2, kuongeza hiyo pair ya gold, unaweza ongeza pesa, unaweza ongeza na mafuta, unaweza ongeza na makeup. In short ni kama tu unafanya shopping na vitu za wenyewe, unaweza na hata huna bagi kubwa, uko na bagi ya mkono.
Kuweni careful. Najua kuna nyawaji kama hawa watu, hizi nyarafu zinaekeanga mtu vitu kwa bag. Kuna wenye hamjui. Niliwaletanga story ya msichana aliyekeangwa earring moja. Huyo msichana alitoka huku last month. In fact, hiyo earring moja ilimfunga Saudi, imemweka Saudi miezi 4. Last month ndo ameenda. Nikirutoka Kenya ndo naye alikuwa anaenda Kenya. Guys, na if ulipack bag zako kitambo, make sure siku unaenda airport, before u step out of that room, make sure umepiga search bag zako. Piga search everywhere, kwa side pockets, kwa manguo ndani, piga search, angalia ile kitu yenye iko hapo. Ukipata kitu si yako, itoe, iweke hata kwa stairs, enda ama uitoe uiache kwa room yako hapo juu ya meza, juu obvious ukitoka ataenda kukusearchia kwa gari ama huko chini. Itoe, wacha kwa room yako hapo kwa meza. Na ujue akiikosa kwa bag yako lazima atakuja angalie kwa room yako. So akiangalia kwa room yako, hapo ndo unajuanga, he, kumbe nikaekelewa. Hapo ndo unajuanga chenye kilikuwa kimeplaniwa. Guys, kai. Usiamini hawa watu sana. Na wenye mnanguzanguza vitu kwa hizi manyumba wacheni kabisa. Nimewaambia siku hizi ataenda anunue tu vitu fake pale nje twingi to 5 real. Ukuje uambiwe uliiba gold. Akikwambia hivyo ni kufungwa na kuilipishwa. Unaweza lipishwa hata 3000 Saudi riyal juu ya kitu ya shilingi 5, 5 riyal. Unaweza ilipishwa. Fupisheni mikono, fupisha mikono kabisa. Ukikaribia ku home, wacheni kupack mapema. And if unajua ni mtu mpole mwenye hujui kujiongea, umeona venye huyu msichana alikuwa anaulizwa maswali zimefuatana. Ulichukua makeup, ukachukua, akienda kujibu aseme kitu, anakatiziwa, hakubaliwi aseme juu atasema ukweli. Akubaliwi, apewi the chance to speak ama the chance to explain. Ongopa sana. Ogopa sana. Sisemi ni wote, manake of course tuko na mabosses wazuri, very good ones, nice ones, but si wote. Wanakuanga ni kama 2 out of 10 ndo wazuri, watu roho safi kabisa, very good people. Lakini hao wengine tumalaika na tuvijukuu twa shetani. Wanaweza kutenda kitu ushindwe, huyu ni binadamu amenifanyia hivyo. Guys, kuweni macho kwa hizi nyumba na mkuwe makini na mkuwe like, be that talkative person, usifinyiliwe, be talkative. Ukiona hii kitu haiendi mzuri, mwambie hapana, madam, hapa nimeona kumeenda hivi na sijapenda. Jiongee, sawa? Na kama kitu unaona like, jifunze kuongea. Jifunze kuongea. Okay? Thank you so much for watching. Kindly kawe ni mgeni kwa channel yetu, make sure umesubscribe na umeturn on the notification bell. Bye.